Uhali gani mwanafamilia wa SYLI Classic TV, karibu ndani ya Sports View. Baada ya kusambaa taarifa mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii pamoja na vyombo vya habari kuhusu kocha wa Yanga, rasmi klabu hiyo imetoa taarifa juu ya kocha huyo, ambapo inasema kwamba uongozi wa klabu ya Yanga umesikitishwa na kauli zisizo za kiungwana na za kibaguzi zilizotolewa na kocha Luc Eymael na kusambaa katika mitandao ya kijamii pamoja na vyombo mbalimbali vya habari. Kutokana na kauli hizo zisizo za kiungwana na kiwanamichezo, uongozi wa klabu ya Yanga umeamua kumfuta kazi kocha wa Luc Eymael kuanzia leo tarehe 27 Julai 2020 na kuhakikisha anaondoka nchini haraka iwezekanavyo. Uongozi unaomba radhi viongozi wa nchi, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga pamoja na wananchi kwa ujumla kutokana na kauli za kuudhi na kudhalilisha zilizotolewa na kocha Luc Eymael. Klabu ya Yanga inathamini na kuamini katika misingi ya nidhamu na utu, na tunapingana na aina yoyote ya ubaguzi, ikiwa imetolewa na kaimu katibu mkuu. Hiyo ni baada ya kusambaa kwa sauti ya kocha huyo, ambapo alikuwa akiwatusi mashabiki wa timu hiyo pamoja na kukilalamikia chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF kwamba wanakuwa na upendeleo kwa baadhi ya timu. Lakini pia haikuishia hapo, TFF nao wakatoa taarifa juu ya kocha huyo, ambapo inasema kuwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ilitamchukulia hatua za kinidhamu kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael kwa kumfikisha katika vyombo husika kutokana na matamshi ya kibaguzi aliyoyatoa kwa mashabiki wa timu hiyo. Vile vile TFF itawasilisha taarifa za Eymael kwa shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA kuhusu kauli hizo za kibaguzi ili nalo limchukulie hatua, kwa vile kocha huyo bado anaweza kufanya vitendo hivyo katika nchi nyingine. Mwaka jana FIFA ilifanyia marekebisho kanuni zake za nidhamu na kuongeza adhabu kwa wanaofanya vitendo vya kibaguzi kwa vile ni ukiukwaji mkubwa wa haki na misingi za kibinadamu. Kwa mujibu wa ibara ya 4 ya katiba ya FIFA, vitendo vya kibaguzi vya aina yoyote vile haviruhusiwi katika mpira wa miguu. Nadhani wengi wetu tuliweza kusikia taarifa zile, na kiukweli kabisa wanamichezo tumesikitishwa na kitendo hicho cha kocha huyo. Nadhani hii itakuwa ni hatua kubwa kwa vyombo hivi viwili ambavyo vimeweza kumchukulia hatua. Asante, mpaka wakati mwingine, endelea kutazama SYLI Classic TV.
It's not done for me. Playing on such kind of pitches, so bad pitches of a level of 7 or 8 division in Europe, it's not for me. With fans who are only shouting and they are not able to invade the pitch to beat one time the officiating to change the things, it's not done for me. With officiating who are always against us and favorizing Simba and not giving us clear penalty and things like that, it's not for me. Change room like that, it's not for me. But if I ask them again to release me, I ask them, please let me do my last game and let me go. I prefer to let me go. I'm not enjoying your country. You are uneducated people. I don't have a car. What is that? I don't have the Wi-Fi. I don't have DSTV. I don't know. No. Working these conditions, not for me, my man. My wife is absolutely not enjoying here. She's disgusted. Me, I'm disgusted. I'm disgusted. The only pleasure that I have is because of the pitch are completely full. The stadium pylon are full when we are playing, full of our fans.